Lakini mchungaji, wewe hukufuatwa na Mbowe? Swali ambalo limeulizwa na Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa X baada ya mchungaji Peter Msigwa kuandika haya. Kuna dhana inajengwa kuwa Mbowe aliwajenga Tundu Lissu, Peter Msigwa na Godbless Lema. Ukweli ni kwamba kisiasa pamoja na taaluma yake ya uwakili, Lissu alifuatwa na Mbowe akitokea NCCR Mageuzi, Msigwa akitokea TLP mwaka 2005 alipata kura 8,000. Mgombea wa Chadema alipata kura 2,000, ndipo alifuatwa na Mbowe akiwa ametayarishwa kiuongozi. Lema alifuatwa na Mbowe akitokea TLP na mwaka 2005 alipata kura 42,000. Ukweli ni kwamba Lema alishinda ubunge. Mbowe aliona potentials zetu akatushawishi tuingie Chadema. Mbowe hakuwahi kuwa mentor wetu wala hajawahi kutupa training yoyote ya leadership. Alitukuta tukiwa vizuri, alivyoanza kukataa ushauri wetu na kukataa kukosolewa akaanza kutuweka pembeni, akizungukwa na akina Boni, Ntobi, Maranja na Nyerere, and then likes ndiyo kinamkuta. Nadhani jana mmeshuhudia watu wanaomzunguka kwenye kipindi cha Chifu Odemba walivyotia aibu. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.